Ndipo Bwana akaniambia, angalia yanayotendeka. Nilipoangalia hivi, Mungu wangu tusaidie, nikaona wababa wanaelekea kwa wababa wenzao, nao wanawasujudia, wanawaabudu. Nikasema, Bwana, mbona wababa wanaabudu wababa wengine? Bwana akaniambia, ndivyo yanavyokuwa katika ulimwengu wa sasa. Nenda useme nao, uambie mimi nakuja kujitwalia utukufu wangu ambao wamewapatia watu. Nikajiuliza, Bwana, wababa wanaabudu wababa wengine namna gani? Bwana akaniambia, tazama, ni kama vile mtu anaweza kufanya remote kwa TV. Unaona ekra inaleta ukurasa. Nikaona mara moja nikakuja kuona waraisi wa manchi mbalimbali wamepewa utawala, wamepewa kwamba watawale nchi. Mara moja wakaenda kwa nchi za Ulaya, wakaenda kuinama na kusujudia. Bwana akaniambia, si unaona hawa wanaume wanamaliza kuabudiwa na wake wao, nao wanaenda kuabudishwa na wenzao wanaume. Sasa ubabe wa mwanaume uko wapi? Waulize wanaume, kama nyinyi mlijitahidi kwamba ni wababe, kwa sababu niliwaambia muongoze. Sasa unaona kuko ubabe ambao unaokuwa nao? Hakuna. Hapo Mungu anakuonyesha kwamba hakuna. Wewe ni mavumbi, wewe ni kama mvuke unapita tu. Ona hawa maraisi eti wanaenda wanaabudu wengine waraisi, wanaabudu wenzao wanaume, wanaabudu Marekani, wanaabudu nchi za Ulaya. Wababa wanaabudiana wao kwa wao. Maana niliona maraisi wanainamiana wao kwa wao, na huku ni wanaume, eti wanaume wanaabudiana wao kwa wao kwa viwango vya maraisi. Unaona sasa huyu mwanaume ambaye anatisha nyumbani kwamba yeye ni mfalme, yeye ni mtawala, naye huku anatawaliwa. Hakuna ubabe ambao unaweza kufanya wewe mwana wa mtu ambaye unamaliza kuabudiwa na wewe unaenda kuabudu wengine. Bwana akanionyesha, angalia maraisi. Je, sijasema mimi kwa neno langu ya kwamba kila utawala unatoka kwangu? Lakini angalia maraisi ni wanaume wenyewe wenyewe ndio niliona maraisi nimewapatia huo utawala. Kisha wakipewa, wakimaliza kulapa, wakimaliza kuapa mbele ya umati wa watu, mara moja wanaambiwa kwamba hapa umeingia sasa kwenye uwanja wa mapambano. Sasa itakubidi uje kwa makao makuu ili uje uabudu, usakrifie nchi kwenye mikono ya shetani, kwenye mikono ya wengine wanaume. So unaona hapo wanaume wanazidiana, wote ni wanaume, lakini wanaume wanazidiana. Lakini anayepita hawa wanaume wote ni Mungu aliye juu. Sasa haya madaraka nimempatia huyu kutawala nchi, kuiongoza nchi, yeye anapita naenda sasa kuinamia na yeye wengine wanaume, kuonyesha kama hakuna kitu ambacho mtu atasimama seme mimi ndo ninaweza. Hakuna, bila neema ya Mungu itakuwa ni hatari. Eti Mungu anaona jinsi wanaume munaabudiana wenyewe kwa wenyewe, ninyi kwa nyinyi. Bwana kanionyesha, tazama sasa hawa marais na watu ambao wanaabudu wengine. Akamaliza wale marais, nikaona wanamaliza kutoa saluti huko ukubwani, wakamaliza kutoa ibada za kuabudu sanamu, wakaabudu manchi makubwa, wakaabudu viongozi wakubwa ambao ni wenzao wanaume. Kisha nikaona Bwana ananionyesha, angalia sasa wanarudi manyumbani kwao. Waliporudia manyumbani kwao, rais akaambia mke wake, narudilia tena ile zoezi yangu. Anataka aabudiwe naye. Alishaabudu kule, anarudi nyumbani kwake, anataka naye aabudiwe. Bwana kaniambia, nimechoka na watu kuabudiana wenyewe. Wanakosa kuniabudu mimi Mungu ambaye nimewapa mamlaka ili kwamba waziongoze nchi.
Kumaliza kulapa kwamba wataongoza nchi, kuliko wanijie waniulize Mungu, sasa nitaongoza nchi hii namna gani? Vile vile mwanaume ukimpata mke, rudi kwa Mungu, mwambie Mungu, nitaongoza hii jamaa namna gani? Kuliko afanye hivyo, naye anafananishwa na wale wa rais ambao wakimaliza kuapa wanaenda kuabudu wanadamu Ulaya na kwa manchi makubwa. Mwanaume huyu naye nikaona wamemlinganisha na huyu rais ambaye ameenda kuabudu wanadamu huko. Eti mwanaume naye akimaliza kumchukua mke wake, sasa anaanza kujiotesha fikra mbaya. Anasema sasa huyu mwanamke nitammanyia namna gani? Huyu mwanamke nitamuongoza namna gani? Nitamuendesha kwa magoti namna gani? Okay, anafikia sasa kuzaa watoto. Akizaa watoto, basi kwa heri. Alianza wakati alimfikisha mnyumba. Hakuna nafasi, nilikuambia mwanaume utamtawala mwanamke ili akuabudu. Hapo nakosea. Hapo hauko radhi mbele za Mungu. Bwana akaniambia hao wote walioabudiwa na kuabudiana, ninakuja uwaambie, ninakuja kujinyakulia utukufu wangu. Nitalirudia sana hilo neno juu Mungu. Bwana aliniambia niliseme hilo neno. Anakuja kujitwalia, kujirudishia utukufu wake ambao sisi watu tumemnyang'anya Mungu. Mungu atuhurumie tu, Mungu atuhurumie. Lakini ameniambia kwamba anakuja. Kila mtu kwa zamu yake. Bwana tusaidie sana. Ndipo hapo nilipokuja kuonyeshwa, Roho wa Mungu akaniambia, tazama. Nilipoangalia nikawakutana wale ambao wanaoabudiwa. Nikatazama na kuona rais wa China. Nikamuona wazi kabisa. Bwana akaniambia, huyu ni kiongozi wa China, lakini nimeshamzoofisha nguvu zake zote. Nikaona ameshuka kabisa, hana hata nguvu yoyote ile. Yaani ni kama vile amezoofishwa zaidi ya mgonjwa ambaye ameshalala kitandani miaka miwili. Nikaona na mavazi yake ni yenye kuchakaa. Roho wa Mungu akaniambia, Bwana amesha mzoofisha kiongozi wa Shine. Mara moja nikakuja kuona mkono unatoka kwa upande wa kuume, ulikuwa na kitu kama mwali wa moto. Ule mkono mara moja ningali naangalia tu ule kiongozi jinsi ameshazofishwa, nikaona ule mkono unatupa kitu fya. Ulipotupa kile kitu, nikaona kinaelekea kwa nchi ya Shine. Kilipofika kwenye nchi ya Shine, kiliwaka moto. Sijui huo moto ninaweza kuupimanisha na kitu gani jamani, lakini niliona ni mwali mkubwa wa moto ndio uliwaka. Bwana kaniambia, nchi hii ya China nimefika ndani, nimeichunguza nayo na nimekwisha kuipepeta. Maana nimeanzia kwa kiongozi wa nchi na nchi nzima ninakwenda kuiwasha imo moto. Bwana Yesu atusaidie sana. Mathayo sura 13 25 hadi 28. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. 27. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia Bwana, hukupanda mbegu njema katika bonde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Amen. Bwana hakupanda magugu katika fuaye yako, katika nchi yako, katika jamaa lako. Bwana alipanda ni mbegu njema ambayo ni ngano. Adui naye akaja kukushawishi mwanadamu, ulibadili neno la Mungu na wewe ukakubaliana naye ukalibadili neno la Mungu.
Ukajifanyia na wewe mambo ambayo nayatamani kwa fikra zako na kwa mwili wako. Ndipo Bwana akaniambia, dunia haina ubaya, lakini wanadamu ndio wameifanya dunia kuharibika. Dunia haina ubaya, bali ubaya wa mwanadamu ambao unatendeka kwa hii dunia ndio imechafua dunia. Wanadamu wameichafua dunia. Wanadamu kwa matendo yetu mabaya tumefanya dunia kuzeheka. Bwana Yesu tusaidie sana. Nilipojiswali, Bwana akaniambia, ikiwa kama nimekuambia kwamba wanadamu ndio wamezehekesha dunia na kuifanya kuwa mbaya, wameichafua wanadamu kwa dhambi zao na machafuko yao, wamechafua dunia, ni kwa sababu wanadamu waliacha jambo la kwanza, utu, hali ya utu wa Mungu ndani yao, wakaacha upendo ndani yao, wakaacha na maadili. Hayo ndiyo mambo Bwana nimenipatia kwamba ndiyo wanadamu tumeacha. Tumeacha utu wa Mungu na kuvua kabisa na kutoa ndani yetu. Yaani wanadamu wamekuwa kama wanyama. Wanadamu wameacha utu wa Mungu ndani yao, wakauondoa. Wakaondoa upendo, wakaondoa maadili. Sasa wamekuwa kama vile viwewe. Roho wa Mungu akaniambia hivi, angalia mwanadamu ambaye alipewa uwezo na Mungu Muumbaji kwamba atawale vitu vyote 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 vilivyo katika dunia. Atawale wanyama, samaki, ndege, vitu vyote. Lakini katika Mungu anapokuja kutazama, Mungu anaangalia mwanadamu. Wanyama wameshinda mwanadamu kufikiria. Nikasema, Bwana, namna gani? Roho wa Mungu akaniambia, ikiwa kama nimekuambia wanyama wamemshinda mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu kufikiria, angalia. Nilipoangalia eti wanyama, hakuna mnyama ambaye anaweza kuzini na mwingine mnyama, kama vile tuseme hakuna mbuzi dume inayoweza kuzini na mbuzi dume ingine. Je, kwa ulimwengu wa sasa mwanadamu ambaye aliumbwa kwa mfano wa Mungu hamjawaona? Wanadamu wameshindwa na wanyama kufikiri, wameshindwa kuheshimu Mungu kuzidi gisi wanyama wanamheshimu Mungu. Wanyama wanaisikia sauti ya Mungu, wanaheshimu, wanatii. Bahari Mungu aliipatia mipaka isivuke. Bahari na tii na kunyenyekea kuzidi mwanadamu namna anaweza kunyenyekea na kutii mbele za Mungu. Eti bahari imepewa mpaka haiwezi kuvuka juu, inapiga saluti mbele ya Mungu kwamba Mungu aliniambia hapa nisivuke. Lakini mwanadamu yeye anavuka mipaka ya Mungu. Amevuka mipaka ya Mungu. Mwanadamu ameabudiwa akafurahi. Mwanadamu, mume na mume wameoana, mke na mke wameoana. Hiyo ni mipaka ambayo hata wanyama hawajawahi kuifanya. Lakini mwanadamu amelifanya chini ya ardhi, na Mungu hayo anayaona. Bwana anaghadhibika kweli. Mume na mume wanaoana, mke na mume, mke na mke wanaoana, ndoa ya jinsia moja inafanyika. Hiyo ni mipaka ambayo Bwana aliweka full stop, akaweka nukta, usitambuke mwanadamu. Lakini mwanadamu akamu overtake Mungu, akaitambuka na amekwisha kuitambuka, ameifanya. Mungu akija kuangalia wanyama wangali wanaheshimu Mungu kwa mpango wa Mungu ambao aliwapatia wanyama. Kila kitu kilipewa mpaka. Lakini Mungu anaona wanyama wanazidia mwanadamu kuheshimu, kutokuvuka mipaka. Roho wa Mungu akanifunulia mfano, akanifunulia hili neno, akanionyesha njiwa. Njiwa ikioa kidike kimoja, basi mwanaume wa mwanadamu ana wake tele tele tele.
Mwanamke wa binadamu ana waume tele tele. Sasa nani ambaye amemheshimu kati ya wanyama na Mungu, na wanadamu? Nani ambaye ameheshimu Mungu kuliko mwingine? Jibu tunalitunza. Nikaulizwa, kati ya bahari ambayo imepewa mpaka isivuke na haijawahi kuvuka, kati ya bahari na mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, nani ambaye ametoa saluti na kuheshimu Mungu? Jibu tunalitunza. Tumezidiwa na bahari, tumezidiwa na wanyama. Wanyama wanatii Mungu kuliko mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu akapewa akili ya kujua mema na mabaya. Lakini mwanadamu ametambuka mistari ya Mungu. Mungu anamwambia usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Naye anasema nataka uniabudu mwanamke wangu. Nataka huyu ambaye namsimamia kazini aniabudu. Asiponiabudu namfukuza. Asiponiabudu ndoa inaisha. Kwa kujiundia tu maneno tu kusema hakuniheshimu. No, alikuheshimu lakini hakukuabudu. Pole kwenu mnaoabudiwa. Pole kwenu mnaoabudiana. Hapa ni swali la kuabudu. Ndio Mungu aliniambia nifikishie ulimwengu. Wanaoabudu, wanaoabudiana, Mungu anakuja, Mungu anakuja. Hakuna mwenye atasimama. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaangalia kitabu cha Mathayo sura 15 mstari wake wa 13 hadi 14. Neno la Mungu linasema, akajibu akasema, kila pando asilo lipanda Baba yangu wa mbinguni litangolewa. Waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Bwana Yesu atusaidie sana. Mama, umemwabudu mume wako, eti njoo nyumba ijengeke vizuri. Uko kipofu katika vipofu, maana umeongozwa na kipofu mwenzako. Nyote mnadumbukia wapi? Sehemu hii. Hakuna shimo la kipofu ambaye ni kiongozi, na hakuna shimo la mwenye aliongozwa kwa upofu. Wote ni vipofu, wote wanadumbukia kwa shimo moja. Bwana tusaidie tusiwaabudu watu. Bwana tusaidie tusiwaabudu waume. Bwana tusaidie waume, musitufanye wamama kuabudu, kwa sababu kila mtu atatoa ripoti mbele za Mungu. Yeye mwenyewe. Mume hatatoa ripoti ya mke wake, kutakuwa kulaumiana, wewe ndio ulisababisha. Lakini hatatoa ripoti. Ukijua kama hatatoa ripoti yako mwanamke wala mwanaume, jiuzuru, jilinde, jilinde sana na kitu kiitwacho kuabudiwa. Hata kama utanyanyaswa kwenye nyumba, hata kama utaonekana kwamba haukutii, Bwana ajuaye sirini hata muacha mwenye haki kuangamia. Kwa sababu neno la Mungu linasema usipotaka kumwabudu huyo, usipomuridhisha kwa kumwabudu mwenye kutaka kuabudiwa, atakupakala mikosi na mavi, atakupakala kila uchafu, atakunenea uongo, atakutusi, atakuaibisha. Lakini neno la Mungu usisahau kama linasema hivi, mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana humponya nayo. Hayo mateso utayapata kwa sababu wewe hautaki kuabudu abudu. Mwanaume atakuinukia juu kwamba hauna heshima, haukumridhisha, lakini ndani kwa ndani anajua kwamba iko nataka wewe umwabudu. Ndiyo hayo mateso ya wenye haki nayo yamo katika hayo. Haujaona kama Shadraka na Meshaki walipokataa kuabudu sanamu ambayo mfalme ameweka pale, wakijishikisha kwamba asiyeheshimu mtawala ambaye ametoka kwa Mungu, huyo amemkosea na Mungu. Hivyo ndivyo wageuza mesaje, hivyo ndivyo wageuza maandiko wanavyo, hawakosagi vitu vya kujishikisha. Takwambia hakuniheshimu mimi mume, takwambia utawala wote unatoka kwa Mungu, mimi ni mfalme. Haukuniheshimu, haukuniabudu, hakuabudu kenye mimi napanga. Umekwisha kumkosea Mungu, hauko tena mu mapenzi ya Mungu. Shikilia neno la Mungu, ukijua kwamba shetani alimjia Bwana Yesu na hili neno, lakini ameligeuza. Imeandikwa, si linapatikana huku katika neno la Mungu. Imeandikwa kwamba ujitupe chini Na Bwana atakuagizia malaika zake ili wakushika usije ukajikwaa mguu wako. Hivi ndivyo watu wengi ambao wako wanaabudiwa na wake zao na watu wengine na wanaume wenzao, ndivyo wanajishikisha. Alafu Roho wa Mungu ananifunulia ati, je, hamjui kama shetani ni mjanja? Hamjui kama shetani anasoma hili neno naye anakuja kumjaribu mtu kwa kuligeuza? Je, Roho wa Mungu ananiambia nikuambie hivi, je, katika kuapa mbele ya kumwapisha rais, hata hawa wa manchi makubwa, hata kwenye hizi makoti ambazo ni masantrali, je, hawatumii hili neno? Je, wanalitembelea kinaganaga au wana pretend? Ili ujiandae, ili usiabudu mtu, ili usiabudu abudu kila kenye kinakuja unaabudu abudu, ili usiabudu abudu eti basi nimuridhishe mume, basi nimuridhishe huyu, ili kwamba nifanye mapenzi yake. Utakutana kwa kufanya mapenzi yake huko na muabudu, utahukumiwa. Uwe makini mwana wa Mungu. Itakufalia nini? Kupata ufalme wote kisha uje kupoteza nafsi yako. Itakufalia nini? Uabudu eti njoo ujenge fuaye, njoo uonekane mwenye ustaarabu, huku Mungu iko na kuona huyu huyu. Nilimwambia tawale lakini anatawaliwa. Nilimwambia niabudu naye anaabudu mwenzake. Sijamruhusu hivi, maana kila mtu alipewa fursa ya kusimama kwa msimamo yeye kama yeye. Sio mume wako kusimamie kwa msimamo wako. Chukua msimamo wako wewe mwenyewe, maana utasamba wewe mwenyewe, utatoa ripoti wewe mwenyewe. Hata kusambia mume wako, hata kusambia mama yako, hata kusambia baba yako, hata kusambia mzazi wako wala ndugu yako. Simama kwa msimamo. Shadraka, Meshaki walisimama, yani watu wote wakanyenyekea wakasema ndiyo, lakini hawa watu watatu wakasimama. Unawaza kama ilikuwa rahisi? Yawezekana waliwasema hawa ndio sasa wanashindikana kweli. Watu watatu tu kwa hawa wote, kwa ile kundi lote la watu. Hawa ndio washindikana. Acha tu wauawe. Wasikuje kuleta tabia chafu kwa wengine. Kumbe ndio wanakuja sasa kuabudisha Mungu wa kweli ndani ya wale watu wote wengi. Vyenyewe wengine wanatembelea wengi. Wewe enda kinyume cha yale, ikiwa kama yako mapenzi ya Mungu. Kama yako mapenzi ya Mungu acha. Lakini kama uko natembea sambamba na mapenzi ya Mungu, endelesha. Hakuna wanadamu wengi watakupigia mikono. Hapana. Hata kama atajikutumua, mimi natoka, muache aende, kwa sababu wawili watakuwa kitandani. Mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Ili tu ulinde zamu ya kutokuabudu mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Shadraka, Meshaki wakasema, mfalme, wewe na haya maneno yako ambayo nasema hatutaabudu. Wengine wakasema mamlaka ya mfalme tunapaswa kuyatii, maana neno la Mungu linasema hivyo. Lakini hawakuabudu. Kuna wakati unaweza kukataa kutenda mapenzi ya mtu ambayo yatakuondoa katika utukufu wa Mungu. Ulimwengu wote unakuzomea, ulimwengu wote unasimama kwamba huyu ni gaidi, huyu ameshindikana, huyu haeleweki, huyu ameanguka, huyu sio Mkristo, ni mpagani. Lakini kumbe Bwana yuko na kujiringia. Lakini sasa kwa sababu Bwana haongei kama radio, haongei kama tunavyosema sema sisi wanadamu, anaangalia, anakujiringia. Huku wanadamu wanakupiga mawe, huku wanadamu wanakutupia makombora, lakini Bwana ameniambia nije nikutangazie, mwanamke, mwanaume, mtu awaye yote, uwe na msimamo katika yale yote unayoyafanya mazuri ya kumpendeza Mungu. Usiwe wa kuabudu abudu kila mwenye anakuja, kila kenye kinakuja, fanya hivi unafanya. Kila mwenye anakuja, uwe hivi ndio tutaona una heshima ndio unafanya. Uwe na msimamo ili kwamba Bwana akukute haukuabudu watu. Bwana tusaidie sana. Na Bwana tutie nguvu. Je, umeabudu mtu? Je, umeabudu watu?
Wewe unatunza hilo jibu.